E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na video hii ya Diamond Platnumz siku ya jana kwenye mkesha wa Mwenge Dar es Salaam, na Diamond Platnumz bwana akawa ameweka wazi kwamba yeye kwa sasa ni mume wa mtu, kwa hivyo hata kukesha kesha kwenye majukwaa atapunguza kwa sababu ni mume wa mtu, anakula kilicho cha halali safi kabisa. CARRYMASTORY bwana ameiposti hii video.
Niwaambie kitu, niwaambie kitu, niwaambie kitu, niwaambie kitu. Siku ya leo mimi sikuwa vizuri kwenye afya. Nilikuwa najisikia kuumwa umwa. Unajua ukishakuwa uko ndani ya ndoa, yani kuna kanamna, unatakiwa umejifungia ndani tu, unafanya mambo yako na unaweka. Sinakula kiwalani sasa hivi, si ndio? Si ndio? Yaani nilikuwa nataka tu, mimi nafanya mambo yangu tu. Si niwaache sasa mambo ya Mwenge yaendelee. Kwa mimi mume wa mtu jamani, na kazi maalum muda huu ujue. Hamwezi kunielewa kwa sababu wengine hapa mjaoa wala mjaolewa ujue. Sasa mkioa ndo mtanielewa ujue.
So hivyo ndivyo ambavyo CARRYMASTORY bwana ameweza kuiposti hii, alafu na kuja hapa na kuandika kwamba anasema nyie, kumbe hii klipu ya jana kwenye show ya Mwenge ndio imesababisha bio ya Zuchu ibadilishwe. Anasema kwamba iwe Mrs Nasibu. Nyie hapo Zuchu kafanya makusudi kabisa kuandika hivyo, tukomeshe sisi wa Mbeya. So huyo ni CARRYMASTORY anasema bwana, kumbe hii kauli ya Diamond Platnumz ndio imefanya Zuchu abadilishe kwenye bio yake andike Mrs Nasibu. Kwa sababu kwamba kwa mume gani naye huyo ka public pizza, anasema kila mtu anapata kipande. Huyu akaja akasema kwani kuoa ni matangazo? Kama Zuchu kaolewa basi na mimi nitaolewa, acha niendelee kuwa king'ang'anizi. Yakaja sasa pia kwamba hiyo Mrs Nasibu tuipeni muda tuitafutwa. Sasa kwamba sema kukomeshe wewe usitujumuishe na sisi miongoni. Anasema kwamba mgongoni kwanza kabeba nini jamani? Kwa sababu kwamba mbona kama anapaparika, mbona kama unapaparika CARRYMASTORY, sie tuna deni na wewe ujue. Yakaja akasema lakini hana raha na ndoa yake ya kufosi hiyo. Kwa sababu kwamba posti zako zote unaongelea Zuchu tu, wewe dem tafuta bwana akutulize uache umbea. Anasema star mkubwa kafunga ndoa ya siri, kikubwa ni mkataba usogee. Huyu akaja akasema yani hata kama mtu kanioa kuna maneno anatakiwa ayaweke mbali anistiri. Yani eti mume kabisa aseme mbele ya watu mimi ni mme wa mtu, kuna kazi maalum muda huu. He? Anasema hiyo kazi ni kunifukua. Anasema lazima ni kufukuliwa, kwamba lazima nikifukuliwa nitangazwe, mie siwezi aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba ye hana adabu, yani hana adabu. Kwa sababu kwamba yani sijui kwa nini watu wanamuhype. Huyu akasema kwamba tena kawakomesha kweli kweli. Anasema kwamba hata akiachika siku moja muhimu ndoa akafunga sio shida zake. Kwa sababu kwamba ndoa ya kufosi sijawahi kuitamani hata siku moja isee. Huyu akaja akasema pia kwamba wala hatukomeshi ndoa, ni watu wawili, it's all about comments. Anasema kwamba if they are ready let's bless them, ndoa ni baraka, we wish them all the best. Huyu akaja akasema ndoa tunayo na tunatamba nayo, anajua kabisa tunapenda umbea ndio maana. Kwa sababu kwamba na bado wambea mtachanganyikiwa sana mwaka huu. Kwa sababu kwamba CARRYMASTORY na kukumbusha tu, unasema Diamond Platnumz na Zuchu ulisema Diamond na Zuchu wakioana utahama Tanzania. Sasa lini utaondoka? Anasema usifanye ukumbuki, usijifanye ukumbuki. Yakaja akasema kwamba tena mkome ya watu jamani. Kwa sababu kwamba kwani kabla hajamuoa alikuwa hafanyi hizi kazi maalum. Sasa hivi anawahi nini kipya? Kwa sababu kwamba yani alivyo Zuchu hawatoki mdomoni. Anasema kwamba ni dhahiri mnateseka sana, ndio maana hamna kazi ya kufanya nyie. Nyie Zuchu bwana, kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Zuchu Zuchu endeleeni kuwapa, Zuchu endelea kuwapa dozi. Warembo wa Moshi, fumueni hizo nywele jamani, nimejipanga kuwasuka upya. Mimi Zuchu kanilima block, sijui nilimtendea nini aise. Kazi maalum aise, hebu awe na aibu basi huyu jamaa. Yakaja sasa pia kwamba unamkomesha nani sasa? Au unajikomesha peke yake au anajikomesha peke yake. Anasema kwamba kwa kufosi ndoa mwenyewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu amsaidie yasifanyike mabadiliko. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa jinsi unavyosoma comment kwa makini inaonyesha kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba na mmekomeshwa kweli, ila Carrymastory bwana, ulikuwa unaingia na kutoka, maana ulikuwa huelewi unasimamia wapi, kwa sababu kwamba na bado hadi mtoke pumzi. Kazi kufuatilia tu ya watu kengenye. Anasema anachotaka kujua anamkomoa nani aisee. Huyu akaja akasema sijui mtakula wapi wa Mbeya, kwa sababu kwamba wewe unajikomesha mwenyewe Carrymastory na ndoa, mchezo nini. Huyu akaja akasema tupo busy jamani na Yanga hadi wacheze. Carrymastory unalala saa ngapi jamani mpaka unapitwa? Kwa sababu kwamba eti mimi mume wangu wa mtu jamani, ila nimefurahi sana. Maana gani huyu? Eti mimi mume wangu wa mtu. Huyu akasema pia kwamba niwaambieni kitu, msimu huu wa sikukuu tumekubaliana. Okay. Huyu akaja akasema na mkome mtoto wa watu kawakoseaga, kawakoseaga nini sijui, mna chuki na yeye kweli kweli, utadhani alikula cheno. Hebu mwacheni jamani aishi maisha yake. Nyie wenyewe safari kwamba nyie wenyewe safari aliyopo mnaitamani sana. Anasema kwamba ni vile tu amewapiga.